Yes, vyanzo mbalimbali vya ndani na nje ya Tanzania vinaandika juu ya Alassane Kante, kiungo wa ukabaji wa klabu ya CA Bizertin, raia wa Senegal. Kwa mujibu wa taarifa ya mwandishi wa kimataifa wa soka la Afrika Mickey Junior, yeye alibreak taarifa exclusive ya kudai kwamba klabu ya Simba ipo katika hatua nzuri za kupata huduma ya kiungo cha ulinzi huyo Alassane Kante ambaye anacheza kwenye kikosi cha CA Bizertin. Hii ni taarifa ambayo imeenea maeneo mbalimbali, watu wamejaribu kuona clip zake. Hata mimi nilipata nafasi pia ya kumposti huyu nyota mara mbili katika ukurasa wangu wa Instagram. Lakini sasa baadaye maswali yamekuwa mengi, watu wanauliza sana kuhusu huyu nyota, wametaka nitoe neno juu ya nyota huyu na ubora wake. Kimsingi miongoni mwa taarifa ambazo niko nazo kutoka katika vyanzo vya klabu ya Simba ndani ni uhitaji wa kuboresha timu yao, hata kuiboresha kwelikweli katika maeneo mengi, lakini miongoni mwa maeneo ambayo wanayazingatia sana ni safu ya ulinzi, kwa maana ya walinzi backline wanataka kuboresha kwa kuleta ma fullback wa kushoto wawili, wanataka kuleta fullback wa kulia mmoja, lakini center backs pia wanataka kuleta ma center back wengine wawili. Katika safu ya kiungo, kiungo cha ulinzi wanataka kuleta viungo wa ulinzi wawili wa ziada. So far tunapozungumza yupo Yusuf Kagoma, lakini wanataka kuongeza wengine wawili wacheze katika hilo eneo. Kwa hiyo hata nilipoona taarifa hii, na wapo viungo wengine ambao wanahusishwa na Simba, tutakuja kuwafanya pia katika sessions zijazo. Tutawaangalia licha kwamba hawajasaini, lakini tutaangalia tu juu ya hao viungo kama ambavyo tunaenda kumwangalia huyu Alassane Kante, nyota ambaye bado hajasaini Simba, lakini anahusishwa na Simba kwa mujibu wa taarifa na vyanzo ambavyo vinaaminika. Lakini tunakwenda kumwangalia Alassane Kante ni kiungo wa aina gani. Awali yote nilisema kwamba Simba wanahitaji kuboresha katika safu yao ya kiungo. Sasa mwenyewe Alassane Kante ni mchezaji wa aina gani? Tunakwenda kumwangalia katika engo tatu. Engo ya kwanza, profile yake, wasifu wake, ametokea wapi, yupo wapi. Lakini engo ya pili, aina yake ya uchezaji. Engo ya tatu, tunakwenda kumwangalia ndani ya Simba. Yes, mambo yatakuwa vipi? Sasa huyu Alassane Kante ni kiungo wa kimataifa kutoka Senegal. Klabu ambayo imemtambulisha zaidi ndani ya soka la Senegal ni US Gorée. Yes, ni miongoni mwa klabu za miaka mingi sana ndani ya Senegal na wameshawahi kubeba pia hata ubingwa wa Senegal miaka mingi iliyopita huko nyuma. Yes, wanatokea katika miongoni mwa viwanja vigumu wakiwa nyumbani ni uwanja wa Demba Diop. Hiyo sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi, Senegal wamekuwa wakikuza sana talents. Ligi yao ya ndani haina nguvu ya kiuchumi, kwa hiyo quality nyingi huwa zinakimbia kukaa Senegal. Wachezaji katika umri mdogo tu huwa wanaondoka. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka katika umri mdogo tu, wastani wa miaka 21 ilikuwa tayari ameshatimka na kutimkia Tunisia. Ametoka nyumbani US Gorée akaenda Tunisia. Tunisia alisajiliwa na klabu ya CA Bizertin, hiyo ambayo ndo anaichezea mpaka sasa, na aliingia kwa contract ya miaka 4. Aliingia 2022-23 msimu wa kwanza huo, 23-24 msimu wa pili, 24-25 kwa maana ya msimu uliomalizika ni msimu wa tatu. Mkataba wake unamalizika msimu ujao, yani 2025 2026. Hivyo basi kwa nyota, kwa timu yoyote ambayo inahitaji huduma ya huyu mchezaji basi inabidi inunue, yes, imnunue mchezaji huyu. Kwa hiyo ana mkataba mwaka mmoja umesalia kwenye kikosi cha CA Bizertin, lakini kwa taarifa kutoka Tunisia, Simba inahitajika kutoa dola 120,000 kwa ajili ya kupata huduma ya huyu nyota, wastani wa milioni 300 za Kitanzania, Tanzania shillings, ili kuweza kupata huduma ya huyu nyota ambaye amekuwa muhimili kwenye kikosi cha CA Bizertin. Sasa ndani ya CA Bizertin katika season hii iliyomalizika ya 24-25, licha ya kucheza katika safu ya kiungo cha ulinzi, ameasisti mara moja na amefunga mara moja pia. CA Bizertin, tunaanza kuangalia quality ya huyu mchezaji. CA Bizertin miongoni mwa timu ambazo zinaamini sana wachezaji kutoka Senegal. Yaani Senegal ni chimbo lao la kuchukua wachezaji. Tunafahamu kwamba ligi ya Tunisia ina ina ruhusu wachezaji wa kigeni au yes, wachezaji wa kigeni wanane tu, lakini katika kikosi cha CA Bizertin kina nyota wanane wa kigeni, lakini katika nyota hao wanane wa kigeni nyota watano wametokea Senegal. Yes, katika eneo ambalo huyu anacheza kwa maana ya Kante ni eneo ambalo anacheza pia na Msenegali mwenzake kwa maana double pivot yao wanacheza yeye pamoja na Abdul Said, ingawaje katika season hii Abdul Said amerudishwa nyuma kucheza kama mlinzi wa kati na Kante amesalia kama kiungo pekee wa ulinzi ambaye anacheza katika hilo eneo. Quality ya Kante, ubora wa Kante uko wapi? Kante ni miongoni mwa viungo wa ulinzi ambao wako more defensively. Nimewahi kuzungumza siku moja, nilikuwa nazungumzia juu ya soka la Tunisia. Soka la Tunisia mara kadhaa kwenye session mbalimbali nimewahi kuzungumzia juu ya soka la Tunisia. Tunisia football ni defensive minded, ni soka la kujihami, soka la kujilinda kweli kweli. Viungo wao wa ulinzi wanakuwa hawachezi mbali sana na mstari wa mwisho, kwa maana ya mstari wa mabeki hawachezi nao sana mbali. Kwa hiyo wamekuwa wakihakikisha ulinzi wa hali ya juu. Na nakumbuka niliwahi kutolea reference ya huyu nyota ambaye amemsajili Young Africans kwa maana ya Musa Balla Conte. Ameingia kwenye kikosi cha Yanga lakini alitokea Sfaxien. Huyu ni raia wa Guinea. Ndani ya Sfaxien alikuwa anacheza sana deep, yani anawalinda kweli kweli walinzi wake. Ilikuwa mara chache sana kuona amevuka mstari wa kati kwenda katika box ya pili. Muda mwingi alikuwa anacheza katika eneo lake la kiulinzi. Sasa huyu Kante na yeye huwa anafanya hivyo, asilimia kubwa anacheza katika box yake ya ulinzi, lakini ana tabia ya kusogea katika box ya pili pia, kwa maana ya timu ikiwa na mpira kwenye possession huwa anasogea pia katika box ya pili ya wapinzani, kwa maana nusu ya pili ya uwanja. Na miongoni mwa strength zake kubwa wakati ambao anasogea katika box ya pili ni shooting power, namna ambavyo amekuwa akipiga mashuti. Hiyo ni strength yake kubwa, yani miongoni mwa utofauti ambao unamtofautisha yeye maybe na viungo wengine, the like of Yusuf Kagoma ambaye yuko naye ndani ya kikosi cha Simba, endapo atajiunga naye basi ni huo uthubutu wa kupiga mashuti. Ndani ya Bizertin nilikwambia yupo nyota mwingine anaitwa Abdul Said. Abdul Said alikuwa msimu uliopita kafunga goli 6, lakini miongoni mwa magoli ambayo ameyafunga ni nje ya 18, yani uwezo wa kushuti. Hii ni kaliba ya viungo wa Kisenegal, wana hizo tabia za kushoot nje ya boksi ya 18. Hata Simba wenyewe aliyekuwa na kiungo anaitwa Babacar Sarr alikuwa pia na hiyo tabia, anapiga sana pasi, square passes nyingi, lakini karibu na box ya 18 amekuwa akijaribu kuthubutu kushoot. Kwa hiyo huyu pia ni miongoni mwa kaliba hiyo ya viungo ambao anashoot sana nje ya boksi ya 18. Kwa hiyo miongoni mwa faida ambayo anakupa ni huo uthubutu wake wa kujaribu kupiga nje ya 18. Kwa hiyo kwenye mazingira ya Tunisia alisawili, aliperform vizuri. Lakini moja ya session ambayo niliwahi kuzifanya siku za huku nyuma ilikuwa ni Abdul Said, huyo kiungo ambaye nimemzungumzia hapa, ambaye kwa sasa anacheza kama center back na alikuwa miongoni mwa top 4 ya wachezaji ambao walikuwa wanawania beki bora wa msimu. Abdul Said naye kutoka Senegal, tumekumzungumzia hapa. Alitoka Casa Sport kule Senegal. Huyu ni miongoni mwa nyota ambao Simba waliwahi kuwahitaji. Niliwahi kuzungumzia hiyo story. Ana mkataba na klabu lakini Simba waliwahi kuhitaji huduma ya huyu mchezaji. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vina ni confuse, maybe Simba anahitaji wote hawa wawili au Simba anamchukua Kante peke yake, Abdul Said ameamua kuachana naye labda kutokana na mazingira ya kimkataba au whatever. Lakini Abdul Said ndio captain wa kikosi cha CA Bizertin. Yes, kwa hiyo Kante ni mchezaji mzuri, Abdul Said ni captain na anakuofa 6 goals katika season. Kama Simba wangewachukua hao wote wawili basi kungekuwa na faida kubwa zaidi. Yes, kwa maana ya wameifanya Bizertin kuwa miongoni mwa timu imara katika safu ya kiungo cha ulinzi. Lakini hicho sicho ambacho kimenileta hapa kuzungumza. Eneo la mwisho ambalo tunakwenda kuangalia, tulisema tunakwenda kuangalia kuhusu mazingira yake na klabu ya Simba. Huyu anatokea Senegal. Wachezaji wa Senegal ndani ya Tanzania wamekuja wengi, lakini most of them wamekuwa wanapitia kipindi kigumu, wanapitia changamoto, Mchezaji ambaye at least unaweza kusema aliwakilisha vizuri Senegal ilikuwa ni Pape Ousmane Sakho, na yeye pia kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ilikuwa kama kuna kitu hivi kinapungua, kuna quality fulani hivi ilikuwa inapungua kwa Pape Ousmane Sakho, lakini baadaye wakapata nafasi ya kumuuza. Azam wamepitia wachezaji wengi wa Senegal akina Malick Ndoye, the like of Sheikh Sidibe, Alassane Diao na kadhalika. Wachezaji wengi of course wamepita Azam. Jibril Sillah sio Msenegal. Jibril Sillah ni Mgambia, ingawa akacheza Senegal. Simba miongoni mwa miaka hivi karibuni wa Senegal ambao wamepita, huyo Pape Ousmane Sakho amepita, Babacar Sarr amepita, Pa Omar, no, Pa Omar Jobe pia ni Mgambia, ingawaje maisha yao asilimia kubwa wameyafanya Senegal. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya wachezaji wengi wa Kisenegal kuto kufanya vizuri ndani ya ardhi ya Tanzania, yani sio kwenye daraja lile ambalo linakuwa expected, yani kuna level fulani hivi wanacheza, lakini sio kwenye daraja ambalo wanatarajiwa maybe walifanye, lakini haimaanishi kwamba Kante hawezi kuperform ndani ya Tanzania. Hapana, huyu ni mchezaji mwingine, ni mchezaji mwenye kaliba ya matumizi makubwa ya nguvu, of which inafanana na mazingira ya mpira wa Tanzania. Tanzania miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji wenye ubora, wachezaji wengi waga wanafaulu ni kuwa aggressive. Ukiwa aggressive, yani matumizi makubwa ya nguvu, lakini pia ukiwa na mentality nzuri, una nguvu, una skills za kutosha kichwani, una miguuni, una techniques, tactics pia uko vizuri, unaweza ukaperform kwenye daraja la kuridhisha tu. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao ana daraja kubwa la uchezaji, ni miongoni mwa nyota bora, anakuja ndani ya ligi ya Tanzania, tunasubiri kumuona. Mara nyingi huwaga nawekaga akiba ya maneno, licha ya ubora wake wote, haya ni mazingira mengine, hii ni nchi nyingine. Alikotoka kwa maana ya Senegal, ni Western Africa, ameenda kucheza Tunisia, ni Northern Africa. Sasa anakuja Tanzania kama dili ikafanikiwa, anakuja Tanzania. Huku ni Central, I mean ni East African Central, ni Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Klabu ambayo anakuja kuchezea ni Simba, ni klabu ambayo inahitaji zaidi ya kile ambacho alikionyesha akiwa na US Gorée, akiwa na CS Bizertin. Kwa nini? Kwa sababu Simba ina demand kubwa zaidi ya hizo klabu zote ambazo amewahi kucheza kwenye career yake. Anakuja katika klabu kubwa zaidi ya hizo klabu zote ambazo amepita huko nyuma. CM Bizertin ni klabu kubwa sana ndani ya Tunisia. Unapozungumzia greatest club zile, utazungumzia Esperance, Etoile du Sahel, utataja Sfaxien, utataja Club Africain. Ni klabu kubwa, zipo klabu nyingi, lakini Bizertin pia ni miongoni mwa klabu kubwa kwa sababu pia hata kuanzishwa imeanzishwa kwenye miaka ya 20 kwa 1920 plus, wametokea huko. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina ambition kubwa sana. Ni klabu ambayo imewahi kuchukua pia ubingwa wa michuano ya CAF, kombe la washindi kwenye miaka ya 80, na ndio klabu ya kwanza kutoka Tunisia kubeba ubingwa wa michuano ya CAF. Kwa hiyo ni klabu kubwa, lakini at the moment tunapozungumza imepoteza lile daraja lake la ubora. Kwa hiyo Simba ni klabu ambayo ina jicho kubwa, ina maono makubwa, ina ambition kubwa. Kwa hiyo anaingia katika timu ambayo pressure yake ni kubwa zaidi ya huko kote alikotoka. Klabu ambayo inafikiria kuhusu ubingwa wa michuano ya CAF, klabu ambayo inafikiria kuhusu kudominate, kurudisha tena heshima yao, kufanya vizuri ndani ya ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo maana yake anakuja katika timu ambayo inamhitaji pengine mara tatu ya kile ambacho alikuwa anakionyesha CS Bizertin na alikuwa anakionyesha US Gorée ya kwao Senegal. Kwa hiyo tunasubiri muda utakapofika, kama deal itakamilika basi tutaambiana, lakini when it comes anakuja hapa na sisi tunampa nafasi kwa maana ya muda kujua kitu gani ambacho anaweza kuja nacho ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Hiko ndicho ambacho ningependa kushare juu ya Alassane Kante, nyota wa kimataifa wa Senegal na klabu ya CS Bizertin ya kule Tunisia. Usisahau kusubscribe. Taarifa ziko nyingi, kuna viungo wengine ambao tutapiga tena katika session zijazo kwa ajili ya kufahamu. Yupo kiungo ambaye tutakuja kumwangalia katika session ijayo ambayo pia Simba wanahusishwa naye. Wako wawili, tutaanza na mmoja kabla ya mwingine. Hii ni Mzinga Sports.